Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch ameweza kushare habari hii kwa mashabiki zake, huku ikiashiriwa kabisa kwamba kuna wimbo mpya ambao utakuja. Kwanza akasema we made something spiritual, 5 songs, hashtag this is me. Jana usiku aliweza kuweka maneno hayo na kusema kwamba wameweza kufanya kitu fulani hivi cha kiroho. Kuna nyimbo tano. Kuna nyimbo tano na akaweka hashtag this is me. Baada ya hapo akasema can't wait to share this with you, this is me. Akaweka emoji ya moyo huku ukiwa una moto, na akaweka emoji kipepeo, kimdoli, na emoji ya mziki pamoja na dunia. Maana ni kwamba ngoma hii itaweza kwenda viral. Sasa basi, wenyewe Team Tanasha wameweza kusema kwamba hii itakuwa ni ngoma mpya, na ameshasema kabisa kwamba jina la nyimbo mpya litakuwa linaitwa This Is Me. Kwa hiyo baada ya Complication Ship, na sasa hivi anataka kuja kutoa, nadhani hii itakuwa ni EP, itakuwa ni extended playlist ambapo itakuwa na nyimbo tano, na pengine ikawa ndio jina la EP, kwa sababu tunajua kabisa kwamba EP ya kwanza ya Donatella iliweza kutoka, lakini sasa hivi tutakuja kuona EP nyingine kwa sababu itakuwa ni collection ya nyimbo tano, na anasema kwamba kuna nyimbo tano ambazo zitakuwepo humo ndani. Sasa This Is Me pengine inawezekana ikawa ni EP, lakini pia ngoma mpya ambayo atakuja kushare nasi Tanasha Donna Oketch. Pengine wako katika hii, inawezekana ikawa ni moja ya viashiria kwamba ile akaunti yake ya YouTube inaweza ikawa njiani kutoka, yani kuwa vizuri. Yani akaunti yake ya YouTube tunajua iliweza kuwa terminated, lakini tunaona kabisa kwamba sasa hivi anajiandaa kuja kuirudisha, na pia kwa katika hatua za mwisho. Kwa hiyo kuja kutoa hizi ngoma tano, inabidi akaunti yake YouTube iweze kuwepo hewani. Kwa hiyo baada ya kushare taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikaweza kuperuzi huko na huko katika mitandao ya kijamii na kuja kuona ni kitu gani ambacho ameandika mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia kila siku. Na hawa ni mashabiki ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Tanasha Donna Oketch, lakini pia wanakuwa na kitu fulani ambacho wamekuwa wakikizungumza. Sasa baada ya kuweka hivyo akasema, are you ready? Hashtag this time Tanasha Donna. Na baada ya hapo akasema more than ready, we missed our queen voice, kwamba tumemisi sauti ya malkia wetu. Mwingine anasema yes we are. Mwingine anasema kwamba ready for what? For what, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba ni moto, very ready. Kwa hiyo wako tayari kwa ngoma hiyo mpya, na inawezekana kabisa kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch akaja kuachia kitu fulani hivi amazing ambacho kitasaidia pia kuweza kupush career yake ya muziki mbali sana. Na hii atakuja kuwanyamazisha midomo ambao wanasema kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch hawezi kutoa ngoma mpya, labda hawezi kufanya hiki, hawezi kufanya kile, lakini ukweli ni kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi nguvu zake zote ameamua kuzielekeza kwenye mziki, na kazi zake zote sasa hivi zinakuwa na kupendwa zaidi duniani, na kwa sababu tunaona watu wengi wamekuwa wakifuatilia kazi zake, kwa sababu tunajua ametoa ngoma nyingi na kuna ngoma ambazo zimeenda mbali zaidi. Kwa mfano Complication Ship ilikuwa ni ngoma moja ambayo imeweza kumpa heshima sana Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kimeweza kumpa mashabiki na pia kuonekana hadi kwenye jarida la kule Times Square nchini Marekani. Kwa sasa hivi anajiandaa kuja kutoa ngoma nyingine mpya, na ukiangalia kwa ukaribu ni kwamba Tanasha Donna Oketch Ni kwamba management yake inajipanga kabisa kabisa kwamba kuweza kusimamia kazi zake, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba inaweza kumsaidia kuweza kufika mbali, kwa sababu tunajua huyu ni msanii mkubwa na ni artist mkubwa ambaye anategemewa na wengi. Na ukiachilia mbali ni kwamba ndoto yake kufika mbali bado ipo, na pia aliwahi kusema kabisa kwamba yeye anatamani aweze kuchukua Grammy Award, yani Grammy Award, au sio? Na tunaona jamaa ambaye ni meneja wake, lakini sasa hivi tunaona kidogo yuko kimya. Ni kwamba anahakikisha kabisa kwamba wanamsupport na pia kuweza kumsupport Tanasha kuweza kufika mbali. Lakini pia kitu ambacho kinampa hasira sana ni kuhakikisha kabisa kwamba anafika mbali kimuziki, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vitu vikubwa. Pengine kuna kolabo ambazo zinatarajiwa kutokea kwa siku za usoni, na Tanasha ambaye sio drama queen, huaga anapenda sana kufanya mambo yake pasipo kuonyesha kwamba yeye anafanya hiki anafanya kile kutafuta attention ya watu. Yeye always anapendaga kufanya vitu vyake kimya kimya na pasipo kuingiliana na mtu yoyote. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kitu ambacho kikubwa ni kwamba wanahakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anatengeneza fan base yake na kutoa ngoma mara kwa mara, yani ile back to back, ngoma back to back inafanya mziki wa msanii uweze kudorora. Na hii ni kwa baadhi ya wasanii ambao wanatamani kufika haraka katika mafanikio, kwa sababu maisha inabidi uweze kuhakikisha kabisa kwamba ile brand yako ya mziki unahakikisha kabisa kwamba unailinda. Kwa mfano tunaona kama Alikiba, yeye anavyofanya ni kwamba anatoa ngoma moja, baada ya miezi mitatu anatoa nyingine, baada ya miezi mitatu anatoa ngoma nyingine, ili kuhakikisha kabisa kwamba anafika malengo. Lakini kwa mfano mwezi huu, mwezi ujao hivi inakuwa inasababisha kabisa kwamba mziki wa Tanasha Donna Oketch uweze kudorora. Kwa hiyo wanataka kufanya kitu taratibu. Wametoka Complicationship, watakuja kutoa ngoma nyingine kali, baada ya hapo wanatafuta collab nyingine ya nje, baada ya hapo wanafanya kitu fulani ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mashabiki wanakuwa na kiu na pia wanatamani kuona wanafika mbali. Na kabisa ni kwamba kwa wasanii wakubwa wanakuambia siku zote kufanya mziki back to back inaharibu ile ladha, kwa sababu ile ngoma ulikuwa umeitoa, maana watu wanakuwa wameimiss. Kwa hiyo kama wameimiss kwa ile ladha ya mziki uliokuwa umeitoa, kwa ukitoa kwa muda mfupi maana yake unaua mziki ambao ulikuwa umeutoa nyuma. Kwa hiyo inabidi ulinde brand yako kwa namna hiyo. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi ameamua kujizatiti Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kabisa kwamba anapush mziki wake, lakini sio kwa hulka za mashabiki au kushindana na mtu mwingine, kuhakikisha kabisa kwamba analinda brand yake na pia kuweza kuwapa kila kitu ambacho mashabiki wanatamani kukiona. Kwa hiyo This Is Me ni new song kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, na yeye mwenyewe amesema kabisa kwamba kuna ngoma mpya ambayo inakuja, lakini pia tumeona kuna mavazi ambayo ameyaweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiashiria kabisa kwamba mavazi yanapatikana katika video ya wimbo mpya. So dondosha maoni yako kipi, usisahau kusubscribe, share, like and comment.